Afande Anna, sidhani hata kama mama yangu ananikumbuka, lakini ni mmoja kati ya maaskari hapa Arusha ambao wanaonyesha mfano na utu mkubwa sana kwenye kazi. Ukiwa unaendesha gari barabarani, ukikutana na mama huyu anakupa matumaini. Anaweza kukusimamisha, akusalimie, akujulie hali ya watoto nyumbani, akujulie mambo mengine na ufurahi kwamba endelea. Wakati mwingine anafanya kazi mvua ikinyesha, wakati mwingine yuko mwenyewe kwenye barabara ya Njiro, wakati mwingine yuko mwenyewe kwenye barabara ya Mataa, anafanya kazi kubwa sana. Nafikiri kazi kubwa kuliko hata ile ambayo anapaswa kufanya. Ni Tanzania halisi. Najua wengi wanafanya kazi hiyo, lakini mimi hapa nimesimama tu kama mfanyabiashara kutoka kwenye sehemu nyingine. Mimi nimeamua kumpa zawadi siku ya leo.
Auliza nani kama mama?
Mheshimiwa DC, nimeamua kumkabidhi mbele yako mama yangu huyu, alijua ameniona leo, shilingi 500,000 kama sehemu.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na wewe hutokee kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Baba yake huyo amesema tumsikilizie kwanza,
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa